Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Leo tunaangazia afya ya akili kwa sababu kumeshuhudiwa matukio mengi tu humo nchini ambayo ni ya kuvunja moyo, watu kuangamiza familia zao, kujitoa uhai, wengine kutoa na uhai. Ni kitu ambacho kinaumiza roho sana. Na sheria ipo ambayo inastahili kutoa mwongozo wa namna ya kuwasaidia waathiriwa wa matatizo ya akili. Lakini sheria yenyewe tangu mwaka 2022 imesaidia kwa vyovyote. Wewe binafsi umewahi kuathiriwa na msongo wa mawazo? Nini ambacho kilisababisha na ulichukua hatua gani kuweza kukabiliana na athari hizo? Wewe binafsi umewahi kuathiriwa na msongo wa mawazo na nini ambacho kilisababisha na ulifanya nini kuweza kupata usaidizi? Endelea kututumia kauli zako bila malipo yoyote. Nambari ni 22155. Rebecca ametangamana na wakazi mbalimbali wa Nairobi ambao wamelizungumzia swala hili na kusimulia hali zao. Tupate kuwasikiza.
Naam, Zubeda, kama ulivyosema, hivi leo tutakuwa tukiongelea afya ya akili. Hivi sasa niko katika mtaa wa Pipeline hapa jijini Nairobi, ambako nitakuwa nikiongea na wakazi wa hapa, wafanyabiashara, watueleze ni vipi ambavyo wameweza, kama wamewahi kukumbwa na msongo wa mawazo, ni vipi ambavyo waliweza kukabiliana na hali hii na ni nini ambacho kilisababisha msongo huo wa mawazo. Kama unavyoelewa Zubeda, hivi sasa hili ni jambo ambalo linawakumba Wakenya wengi sana, na sasa si Wakenya peke yake, bali ni jambo ambalo liko ulimwenguni kote ambako watu wanakabiliana na msongo wa mawazo kwa sababu ya sababu moja au nyingine. Basi hilo ndio swali ambalo tutakuwa tukiongelea, na hivi sasa niko hapa, naona maembe hapa. Nauza shilingi ngapi hizi? 20 bob. Acha niongee na wewe. Nitachukua hii. Unaitwa nani?
James
James. James nani?
Ng'ang'a.
James Ng'ang'a. James Ng'ang'a, sijui kama wewe umewahi kumbwa na msongo wa mawazo.
Eh, eh,
Umewahi? Kwa nini ambacho kilisababisha?
pesa.
Pesa. Pesa zilifanya nini James? Niongeleshe vizuri. Nieleze tu.
Okay, nilifungua biashara alafu ikachoma, nikakuwa na msongo wa mawazo. Yes,
Ilikuwa biashara gani? Ulikuwa umewekeza shilingi ngapi? Nieleze hayo yote.
nilikuwa avocado. Yes, alafu ilikuwa shilingi 10,000. Sasa katika hiyo biashara ni kuuza zikaharibika, nikapata 2K. Yes. Sasa hapo ndo nilikakuwa na mawazo mingi.
Ulikabilianaje na hali hiyo wakati huo?
Okay, nilikuwa na stress lakini nikang'ang'ana nikang'ang'ana and nilienda kwa watu wenye ni wazee kuniliko, wakaniambia nisistuke, nisijali, maisha iko hivyo, na nikavumilia and sasa venye nilikaa hivyo nikavumilia na mawazo ikaniisha, lakini ilinisumbua sana
Kwa muda upi?
kama wiki 3. Sasa unajua sisi maboys wakati unapata kitu kama hiyo lazima unajipata kwa pombe na vitu kama hizo ambaye yes.
So wakati ule uliweza, ulikuwa una handle hiyo situation na kujiingiza kwa pombe. Nieleze.
Lazima ningehusika nayo kwa sababu ilikuwa ni hard. Hizo si pesa kidogo ukilinganisha na uchumi saa hii na venye maisha ni hard.
Okay. Na uliweza basi kutoka aje kwa hali hiyo, na hivi sasa naona unauza maembe na inakaa ni kama sasa hivi uko sawa.
Nilivumilia nikarudi tena kuajiriwa. And then nikasanya pesa, nikapata pesa, ndo sasa niko kwa maembe. Yes. Yeah.
Asante sana James, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Lois Mbugwa.
Lois, umewahi kumbwa na msongo wa mawazo?
Ndio, lakini wakati imekuja, for instance, nikiwa na stress kiasi, mi huwa nachukua fursa hiyo nasifu Mungu, ndio hiyo kitu inanitoka kwa haraka.
Wakati ulikumbwa na hiyo stress ama msongo wa mawazo, nini ambacho kilikuwa kimefanyika?
Ni mtoto wangu aligonjeka, nikawa sina namna na mahali nilikuwa, nikapigiwa simu ikanishtua, but ndio nifike mahala mtoto alikuwa, ilibidi niende nikisifu Mungu, nikiambia Mungu wangu jambo, ndio hiyo kitu isinisumbue, nikawa kama mwenda wazimu kwa barabara. Yeah.
Ni vipi ambavyo huwa labda ukipatwa na stress siku zingine, umesema huwa unasifu Mungu. Ni vipi vingine ambavyo umeweza kukabiliana na ile hali wakati unapatwa na stress na issues ambazo zinakupatia mawazo mengi?
Mara mingi huwa tunaongea na sister yangu. Kuna sister yangu ambaye nampenda sana mwenye ananifuata, huwa tuna share. At least ukishare na yeye anakupa jawabu na mambo inakuwa ni rahisi kwangu. Naweza advise mtu, una kile ambacho unapenda sana, fanya kwa wakati huo. Maybe unapenda music, sikiza music at that time. Huwa ina reduce that stress ambapo haiwezi ikakumbuka kupea hiyo stress sana, inakusaidia at least kuminimize. So ndio kabla ufike kwa hiyo stress unainuka kiasi.
Sometimes kama una do ama kuna issue fulani nyumbani, lazima ukuwe tu na mawazo. Hata unafikiria juu wale watu wako chini wako watasoma aje, nini nini, wazazi wako, lazima tu, hiyo ni kawaida tu ya mawazo. Sometimes unatafuta marafiki, mnabonga na wao, unaenda kanisani. Na kitu ingine, nakuanga na group ya vijana vijana tu, tunapeana tu ma role models. So unaenda unaelezea shida yako, mnaelewana tu vizuri, wanakuguide.
Maybe saa zingine unapatanga kwa biashara unakuanga na matatizo. Saa zingine boga zinarara, unaamkia unazitupa. Ile sasa hii kazi ni ile ukitupa boga inakurudishanga kwa mfuko. So lazima urudi kwa mfuko ndio uongezee ile stoko yako.
Wewe unakabiliana aje na hali hiyo? Unafanya nini angalau kuweza kumudu hiyo hali?
Unapunguza na unaenda kwa kanisa, unaenda huko kuabudu. At least unasikia uko fresh. Okay, for example, stress inakuanga na kila mtu. So stress ni vile unaweza ishukulia. So unaweza kuwa na stress, unaweza patana na mtu akupea advice, stress iishe.
Patrick, umewahi kumbwa na msongo wa mawazo?
Kwa muda fulani tu.
Nini ambacho kilikuwa kimetendeka?
Tuseme tu labda ni msukumo tu wa maisha tu. Ile tu unapata ni stress tu, labda kukosa kazi. Ile tu mahangaiko tu kawaida tu ya maisha tu. Ndio labda pia napata tu mpato na msongo fulani wa maisha wa mawazo tu. Yeah.
Na uliweza kukabiliana aje na hali hiyo?
Ni ile tu kujumuika, kujipata umejihusisha na watu, kuzungumza tu na mtu fulani, unamuuliza maswali, labda unaweza fanya nini, labda kupata suluhisho la shida fulani. Ile anakupa wazo hii, labda anakupa suluhisho hii, ama labda anakupa kazi, maybe kama hata ni kazi, anaanza kukupa tu labda mwelekeo fulani, na ukiyazingatia yale maneno yake, labda huenda pia unasaidika labda kinjia moja ama nyingine, labda si ati labda fulani nimekula ama nini, lakini ile tu labda kuzungumza tu na watu labda ndio.
Kuzungumza na watu. Na ufanya nini kawaida ukikumbwa na nini, ukiweza kukabiliana na msongo wa mawazo wakati unaona ni kama hii kitu itani stress, wewe ufanya nini?
Mimi wakati mwingine labda tuseme labda ni ile tu ni relax ama niende nilale labda. Wakati mwingine ni ile niende nilale ama nipate nimejihusisha na watu tofauti tofauti, nibaki tuseme nisikae peke yangu labda. Ile naepuka ile kukaa peke yangu sana. Ndio najipata ndio ni at least nipunguze ile stress, ama labda niingie labda kitu kama nicheze labda. Kuna ile interest fulani mtu huwaga nayo labda unajipata umefanya kitu fulani. Kama mimi mwenyewe mimi hupenda labda sasa nimepigwa na ile kitu, najihusisha na watu tofauti tofauti. Ndio najipata at least imepungua pungua, naepuka ile kukaa peke yangu.
Naam, Zubeda, basi umesikia wakazi na wafanyabiashara wa hapa mtaa wa Pipeline hapa jijini Nairobi wametueleza ni vipi ambavyo wanaweza kukabiliana na msongo wa mawazo, na hivi sasa nataka kurudisha kwako studioni ili tuweze kuwasikiza wataalamu watueleze ni vipi ambavyo hali hii tunaweza kuimudu kama Wakenya, ni vipi ambavyo tunaweza kukabiliana na msongo wa mawazo ambapo wakati ambapo umetukumba. Kwako Zubeda studioni.
Asante sana Beki. Tutakuwa tukirudi kwa Beki atueleze zaidi mnachokisema kule mitandaoni. Nadhani baadaye vile vile tunaweza kupokea laini zetu na simu zenu tuweze kuwasikiza moja kwa moja. Nikutambulishe tena kwa wageni wetu hapa studioni. Tuko naye Daktari Vincent Makoha ambaye ni mkuu wa kitengo kinachoshughulikia masuala ya ushauri nasaha katika idara ya polisi. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Umeona wenzako pale.
Nimeona.
Inakuvunja moyo unapowatazama na kusikiza simulizi zao?
Inanipa moyo kwa sababu ya vile wanaendelea vizuri, vile walitoka kwa shida na wamepona na wana moyo wa kuendelea.
Hiyo inanipa moyo.
Bila shaka narudi kwako utusimulie zaidi kutokana na hali ilivyo sasa hivi, kama unaridhika kama mkuu wa kitengo hicho. Tuko naye vile vile Daktari Naiseta Ireri ambaye ni mwanasaikolojia na mkuu wa kitengo ambacho kinahusika na masuala ya saikolojia katika chuo cha Africa International University. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Unaposikiza simulizi za Wakenya wanachokisema kuhusu msongo wa mawazo, ni kitu ambacho kinakushangaza au ulitarajia kuona kitu tofauti? Kwa sababu mwaka 2022 rais wakati huu aliweka sheria, alitangaza msongo wa mawazo kuwa janga la kitaifa, lakini umeona chochote kikibadilika?
Ni kweli kuna vile wananchi wameelewa kwamba ni vizuri kujielewa mwenyewe, ujue jinsi ambavyo unaweza fanya ukipatwa na msongo wa akili. Na tena pia kuna ile kuelewa kwamba afya ya akili ni ya kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, walio na mali na wasio nayo, inaambatana na kila mtu.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kujielewa kwamba nikipatwa na msongo wa akili naweza fanyaje ndio niweze kutoka pale kwa lile pengo.
Naam, na nyinyi ndio mtatupatia ushauri, mtuulize tufanyeje, kwa sababu kila mmoja wetu ameathirika kwa njia moja au nyingine. Mmoja ameathirika biashara imeenda chini, mmoja ameathirika amempoteza mpendo wake, mmoja ameathirika kwamba matukio tofauti ameachishwa kazi na kadhalika. Tueleze daktari, hali iko vipi katika idara ya polisi? Kwa sababu wengi hupata mshtuko mkubwa wanaposikia afisa amejitoa uhai ama amemtoa uhai mwenzake. Hali iko vipi kwa sasa?
Kwa sasa naweza kusema katika idara ya polisi kuna mabadiliko makubwa sana. Hapo nyuma tulikuwa na shida sana kwa sababu hatukuwa na kitengo cha ushauri. Na sasa hivi tuko na kitengo cha ushauri ambacho kimepunguza ile hali ya maafisa kuuana ama kupigana ukilinganisha na vile ilivyokuwa hapo mwanzo. So ni kuonyesha kwamba saizi kwa vile tuko na kitengo cha ushauri kinasaidia maafisa wengi kwa hali yao ya familia, kwa shida za kawaida ambazo zinawagumba, haswa shida za kifedha, shida za kijamii, na the common social problems, na pia yale mambo ambayo wanakutana nayo wakiwa kazini. Kwa mfano ukiwa katika operation kama vile yule ofisa alisema, yule Clement, tunashauriana nao, tunakaa karibu sana nao kuweza kuwashauri. Tuko na ile briefing na debrief ambayo kitambo waende operation, kuna ofisa mmoja ambaye ni mshauri anakuwa pale kuwaelezea matukio yote yale yatakavyotokea, namna watakuwa, na wakishamaliza pia kuwazungumzia ili waweze kufungua mawazo yao, waone vile yalivyokuwa na vile tutaendelea mbele kutoka hapo.
Na bila shaka awali walikuwa wamezungumza wakasema kwamba miaka ya nyuma walikuwa wanaadhibiwa. Eti unakuja hapo umekunywa pombe adhabu ama unaachishwa kazi, lakini sasa hivi wamepata mahali pa kwenda kufungua roho. Kwa siku unapokea maafisa kama wangapi wanaokuja kutafuta ushauri, na huwa ni matatizo ya aina gani ambayo wanakuwa wanakabiliana nayo?
Siku naweza sema kujumuisha na wale wenzao ambao tuko nao katika makao makuu, kwa siku tunaweza pata maafisa zaidi ya 30. Na mimi binafsi huwa nashughulikia shida specific problems. Kama for example, mimi ni family therapist, so nashughulikia hiyo sana, na pia mtu ambaye amelewa sana au hizo vikundi viwili. Na pia huwa nashughulikia watu ambao wameshindwa kuamua ni lipi watafanya na ilimewaletea msongo wa mawazo, decision making, kama kwa business, kama kwa masomo, haswa kwa masomo. Nitakuzungumzia, nikuelekeze, sitakuchagulia, lakini nitakufungua mawazo kisha uone kweli unastahili kuelekea njia fulani. So mimi kwa siku naweza sema napokea maafisa kama watano, na ukipokea watano kwa siku, uwe na wakati mzuri nao, utatoka pale kama pia wewe unastahili kupumzika kiasi.
Wewe binafsi umewahi pitia msongo wa mawazo, ndio nini kilikusukuma kuanzisha ama kuwa msimamizi wa kitengo hichi na kutoa ushauri kwa maafisa wenzako? Ni kwamba ulikuwa umepitia hali sawia?
Mimi kwanza nilienda shule kusomea mambo ya ushauri, mambo ya dini na mambo ya usimamizi, yani management. Na nikawa na moyo wa kuwasaidia wenzangu tu. Sikuwa najua kwamba siku moja nitaambiwa utasimamia hiki kitengo.
So nimekuwa mwalimu, nimekuwa katika vitengo tofauti tofauti, operations nini, lakini kufika wakati wa mwaka wa 2020, wakati ambao tulikuwa na COVID, wakati huo ndio kitengo kilianzisha katika Kenya Police, na nikachaguliwa tu bila mimi kujua kwamba nilikuwa sikukuwa nimejipanga, lakini kimasomo nilikuwa nimejiandaa kwa sababu nilikuwa nafanya huo ushauri nikiwa hata kando, nikiwa nje ya katika kazi za kawaida.
Naam. Naam, na ndio
So nafikiri wakuu wangu waliona inafaa huyu afisa tusimamie upande huu.
Na ndio wanasema elimu ni ufunguo wa maisha.
Kweli kweli,
Ulijipeleka pale ukapata kozi, sasa hivi wewe ndiye mkuu wa ile idara, unawasaidia wenzako. Pongezi sana.
nashukuru sana.
Daktari, wewe binafsi unakumbana na watu wangapi ambao wanakuja kwako kutafuta ushauri nasaha, na huwa wanakabiliwa na matatizo ya aina gani?
Kwa siku unaweza pata wale watu wanahitaji ushauri wako kama hata 10, lakini kwa vile tumejiweka kwa vikundi vidogo vidogo, tunaweza kuwa assign wale washauri wengine ndio tuweze kuwasaidia. Kwa siku unaweza pata mambo kadhaa ambayo imechanganyika, mara ni mambo ya karo ya shule, mambo ama ya kuwa na urafiki ambao hauendelei, ama pengine masomo inarudi chini, na hata pia mambo ya kuweza kujiendeleza kimaisha.
Na vyuoni pia vile vile tumeshuhudia wanafunzi wakijitoa uhai na kutoana uhai, haswa wanapozungumza nao na kueleza matatizo kama haya yanatokana na nini?
Ni kweli. Sana sana inakuwa kwa kukosa kuwa na ile ujuzi wa ku make decisions. Sasa wanajipata tu wamesongwa, wamepelekwa mpaka kwa kona, na ile jambo ambayo wanaweza fanya kwa wakati ule pengine ni kujiondoa, na hiyo sio suluhisho hata kidogo.
Na swala hili limechukuliwa vipi katika vyuo vikuu humo nchini? Linashughulikiwa vipi?
Imekuwa ni kitu ya kuangazia kabisa, maana kila chuo kikuu saa hizi wako na kitengo cha ushauri na wanashughulikia kila mwanafunzi na kila walio pale ndani.
Na nikirudi kwako, haswa Wakenya wanajua mahala ambapo wanastahili kwenda, wanajua msongo wa mawazo ni nini, jinsi ya kutofautisha, kwa sababu daktari hapa ni mwanasaikolojia, tunasikia kuna therapist, tunasikia kuna psychiatrist, tunasikia kuna counselor. Tofauti ni gani na mtu anaweza kujua vipi aende wapi?
Sana ushauri wa kawaida ambao ni tunaweza kusema general counseling, ambayo siku hizi, hapo mwanzo tukianza kusoma ilikuwa inaitwa tu counseling, guiding and counseling. Ikafika mahali ikaanza kuitwa psychology, counseling psychology. So imedevelop ikipanda kulingana na vile wataalamu wanaona haya ni masomo ya aina gani. Na kuna psychiatrist ambao wanasomea ni zaidi ya counseling na ni zaidi ya psychology, kwa sababu pia ni kama watakupa matibabu ukiwa katika mahitaji ya kufinyika kwa mawazo. Ukifika level fulani ambao wanahitaji utibiwe matibabu, utatibiwa. Lakini psychologists na counselors kawaida watakupa ushauri na kukupa mwelekezo ya yale mambo ambayo unastahili kufanya.
Na tulipozungumza na Clement alisema kuna dawa ambazo anapokea haswa ni wakati gani? Unaweza kuwahitaji wote wawili hawa, mshauri nasaha na vile vile huhitaji daktari. Na unapoenda kwa daktari wa akili ni kumaanisha kwamba wewe ni mwenda wazimu.
Kabisa. Sisi wote naweza kusema sisi wote tuna uwazimu kiwango fulani. Hatuwezi tukakana kwamba tuko sawa kabisa. Ile jambo ambalo ni la muhimu ni kwamba kiwango cha uwazimu ndio kinafanya uende kwa daktari ya kuangalia aone haya mawazo ama matendo ambayo unafanya, ile uwazimu ambayo imeathiri kiwango ambacho inaathiri mpaka mwili, inaathiri your biological functions. Sasa hapo ndipo psychiatrist anaingilia sana, kwa sababu anakusaidia pia kwa kukushauri utumie madawa fulani yaweze kutibu ile madhara ambayo yameanza kutokea katika mwili wako, ya kurejeshe katika kiwango fulani, ili mshauri wa kawaida anapoendelea, anapokuelezea unafahamu yale mambo yanapofanyika. Yeah.
Na Daktari Clement vile vile tulipokuwa tukizungumza naye alitueleza Sajenti Kimencho alipomwendea akamwambia kwamba huenda una tatizo la akili. Alisema hapana, siwezi kuwa nalo.
Na ndio hali ambayo tunajiweka kwayo kama Wakenya. Mara nyingi ukielezwa kwamba kuna tatizo hutaki kuamini. Kwa hivyo mtu atajuaje kwamba anahitaji msaada? Na ni wakati gani atajua ataenda tu kwa mshauri wa kawaida au utatafuta ushauri au usaidizi wa daktari wa akili? Utajua vipi?
Kuna Zubaida, kuna zile tabia ambazo zinakuelekeza ama zinakujulisha kwamba tabia yako imesonga zaidi na inahitaji mshauri ambaye ametibu ama amehitimu ndio aweze kukusaidia. Kwa hivyo ukijipata kwamba kama ni usingizi, upati usingizi wa kutosha, ama unalala zaidi ya vile ulikuwa unafanya mbeleni, ama pengine uko na shinda ya maradhi ya kichwa inauma zaidi ya vile unavyoweza simulia, ama pia kuweza kuwa umekosa amani ndani yako, ama unapata wale watu ambao wako karibu na wewe wanadhurumiwa na wewe kuwa karibu na wao. Yani you exceed your behavior around the people that you know. Kwa hivyo ukijipata na tena the behaviors are very wide. Unaweza jipata na hizi tabia zikipita hata mipaka. Kwa hivyo wale wako karibu na wewe ndio watakueleza, wakwambie, Zubaida, naona uendelee vile ulikuwa. Hiyo ni njia moja ya kukuambia kwamba utafute ushauri, maana wale ndio wako karibu na wewe watakuelewa. Wakiona ukipita mipaka na tabia zako, ujue sasa ni wakati wa kuongea na mshauri.
Naam.
Na mshauri wa kwanza anaweza kuwa mtu wa chini, lakini atakwambia kulingana na vipimo zangu, umepita ile ya kawaida, umepita ile mild, umepita hata ile severe. Ukishapita severe, na unahitaji daktari wa akili, psychiatrist, ndio aweze sasa kukupatia madawa ya kuweza kulegesha akili yako.
Na umesema kitu ambacho mwaka uliopita nilipokuwa nikipitia msongo wa mawazo, mimi binafsi nilikuwa nafanya shughuli zangu kama kawaida. Marafiki zangu ndio walinieleza kwamba tunaenda mahali na tukifika pale hatutaki kusikia ukisema ni lazima ufanye ambayo tumekupangia. Na ndo daktari anasema mara nyingi watu walio karibu nawe ndio wanatambua. Wewe binafsi unapopitia hali kama hiyo unaweza kujua kwamba una msongo wa mawazo.
Kuna ile tunaita telltale signs za tunafunza watu kujua, ili kwa mfano kwa polisi tumetengeneza hiki ambacho kinasaidia sana askari aweke kwa mfuko au akisoma, kuna hisia fulani zikikujia unaanza kuona si kawaida. Lakini kama hatujakujulisha mambo fulani huwa yanafanyika, wakati mwingine unaona tu ninapitia mambo ya kawaida, hii nitafaulu, sina shida, mpaka wenzako walio karibu na wewe. Na ndio sababu tunahitaji sana what we call peer support. Wale ambao wako karibu na wewe wakuangalia waone hizi si tabia za Zubeida ama Makokha ama daktari. So wakiangalia waone sio mienendo zangu za kawaida, watagundua kwamba kuna kitu ninahitaji kusaidiwa, na bila shaka watanisaidia niende kwa mshauri ama kwa daktari, ama wataambia mkuu ambaye anatusimamia ili nishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo kuna wakati kuna idara ambazo watu wamejulishwa, wameambiwa ukianza kuhisi jambo fulani kwa mwili wako ambalo si la kawaida, hivi ndivyo nastahili kufanya. Baadhi ya hiyo ndio yale tumeweka hapo. Lakini kuna wale ambao wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu wanajuana tabia, mienendo zetu tunajuana, vile tunaamka asubuhi, vile tunazungumza, vile tunaelezana kazi hapa na pale, familia zetu. Lakini tukiona leo umenyamaza na we ni mtu wa kuongea sana, tutaanza kujua kuna jambo fulani. Ama tukiona unazungumza sana na we ni mtu ambao ni mtulivu, tunaona kuna utofauti, kuna jambo ambalo si la kawaida. Ama tukuone unatukana mtu na wewe si mtu wa matusi, tutaona kuna jambo ambalo si la kawaida. Na hapo ndio hatua zinachukuliwa mapema za kuweza kukusaidia. Kwa hivyo inategemea ni kama umefunzwa ama kama hujafunzwa, ama kama wenzako ambao wako karibu na wewe wanakujua vile ambavyo unaishi.
Naam, bila shaka mtazamaji umewahi kupitia au sasa hivi unapitia Msongo wa mawazo, umetafuta ushauri wowote? Unasaidika vipi? Beki ana maoni zaidi kutoka kwako mtazamaji, ambayo huenda yakatusaidia kupata suluhu ya tatizo hili. Beki, wanasemaje watazamaji wetu?
Naam, Zubeda, watazamaji wametuma jumbe nyingi kweli. Kuna mmoja anasema mimi nilikumbwa na msongo wa mawazo hadi nikaacha kazi na kwenda mtaani kurandaranda. Anaitwa Maxwell kutoka Naivasha. Mwingine anasema tumelemewa na msongo wa mawazo sana sisi ma MCAs. Kila mtu mashinani anatukimbilia sisi akipatwa na shida ilhali hatuna chochote. Huyu ametoka Kakamega County Assembly, ni MCA wa Kakamega County Assembly. Mwingine anasema ndio, huwa anakumbwa na msongo wa mawazo watoto wasipoenda shuleni. Ni maombi tu ananisaidia. Mwingine anasema Zubeda, tunatazama kipindi kutoka Nyandarua, asante sana. Mwingine anasema hapa basi nilikumbwa na msongo wa mawazo watoto wangu wawili walipochomeka kwenye nyumba mwaka jana mwezi wa Oktoba. Kwa kweli Zubeda, haikuwa jambo rahisi kwangu kupambana na hali hiyo. Pole kwako. Mwingine anasema hapa mimi nilimpoteza mke wangu mwaka wa 2013. Tangu siku hiyo hadi wa leo sijapona, kwani wanangu ambaye yule mdogo ana miaka 32 hawanielewi. Dhiki ninaipitia sana, kwani nilipatwa na prostate cancer na wataki kujua hata kidogo, ingawa nimewaeleza hali yangu. Pia msichana wangu aliniachia mwanawe wa grade 1, sasa yupo grade 8. Hakuna aliyenisaidia. Kulikuwa na karo, sina shamba, ila plots nilizolima ili tujilishe na huyu mjukuu. Nitakosaje msongo wa mawazo? Naomba msaada wa kimawazo na kifedha. Anaitwa KK kutoka pale sehemu za Laikipia. Mwingine anasema nafanya kazi mbali na familia. Kwa mara mingi nikiwa kazini sipati usingizi. Kuna wakati nilipata jumbe za mapenzi kwa simu ya bibi. Imeniathiri sana kama mwalimu. Huwa najipata nikiwa na hasira mingi sana. Ni wapi naweza pata huduma pande za Busia? Niite Mike. Mwingine anasema I have never experienced stress due to lack of school fees. I shared with my close friends. I have ever experienced stress due to lack of school fees. I shared with my close friends who advised me and now all is well. Mwingine anasema nilikumbwa na msongo wa mawazo nilipomaliza kujenga watoto wangu wawili, nikidhani yule wa kwanza alikuwa amesema watoto wake walichomeka kwenye nyumba ambayo alimaliza kujenga pale mwaka uliopita Oktoba. Mwingine anasema nina kijana wangu anafanya kazi kwanza police station, ninahitaji usaidizi wa hawa officers. Anaitwa I am Francis Kibet. Ameshare nambari yake pale, tutakuwa tukipatiana hapo baadaye. Mwingine anasema mzee aliuza the only land we had, na mimi ndio nilikuwa nimeshughulikia tuinunue. Alijua yeye na familia yake, mimi nilijua after 4 months wakati wametumia pesa imeisha. Nilisumbuka kwa miaka 10 hadi nikaenda kwa counseling, sasa naweza manage. Mwingine anasema naitwa Namoita kutoka Turkana County. Mimi pia nilipata msongo wa mawazo na kwa sababu mtoto wangu alipomaliza shule kidato cha 4 akaingilia mambo ya wizi, kuvuta bangi na akafungwa jela. Hukumu yake ilikuwa kunyongwa. Mimi nilishikwa na msongo wa akili, lakini watoto wangu wawili wavulana wakubwa wake walinisaidia sana, na pia pasta wangu na kukaa na watoto na watu wengi zaidi. Mwingine anasema nilikumbwa na msongo wa mawazo nilipo mmoja anauliza actually, msongo wa mawazo huletwa na nini? Ni Alfred Mwasi kutoka Taita Taveta County. Wa mwisho hapa anasema kio cha hoja, Beki uko smart na unapeana ushauri vizuri sana. Keep up. Napenda kipindi chenyu sana. Eleza Zubeda anakaa kama wakili. Asimame President LSK. Beki, kila mtu amepitia msongo wa mawazo. Mimi nimepitia pia. Ilisababishwa na mahitaji ya familia na sikuwa na pesa. Mtoto wangu alikuwa deferred chuoni. Ikanisumbua sana. Nilifanya bidii kuanzisha biashara kadhaa, nikapata pesa na hivyo ikaisha. So dawa yake ni pesa. Ukiwa na stable sources kadhaa za income, hakuna siku utapata msongo wa mawazo. Kwa hivyo pesa mfukoni ndio dawa. Counseling ya uraibu wa madawa, pombe na tabia mbaya. Msongo wa mawazo ni pesa.
Anaitwa John kutoka Nanyuki. Sijui kama mnakubaliana na hilo, Zubeda.
Namuona Daktari Naiseta anafanya hivi. Pesa sio wanasema pesa ndio sabuni ya roho.
Pesa pia unaweza patwa msongo wa akili sababu hujui jinsi utavyo tumia zile pesa. Kwa hivyo inaweza kuwa pia source ya stress.
Na mmoja akauliza msongo wa mawazo husababishwa na nini? Kwa sababu umegusia hilo swala la pesa.
Yeah. Inaambatana na ama it is caused by several things depending. Remember, msongo wa akili ni tunaita jibu ya mwili wako jinsi ambavyo una react kwa lile jambo. Kwa hivyo inaweza kuwa msongo wako wa akili umesababishwa na kitu ambacho kwangu haiwezi kuwa. Kwa hivyo inalingana na jinsi ambavyo unachukulia lile jambo ambalo limekukumba wewe. Kwa hivyo inasababishwa na mambo tofauti tofauti kwa kila mmoja wetu. Yeah.
Na bila shaka tutarudi muda usio kwa mrefu muweze kutushauri, kwa sababu wengi wameibua hali ambazo wanazipitia, kama yule ambaye alimpoteza mkewe akagunduliwa kwamba ana saratani, watoto hawamuelewi, atafanyaje? Sasa ana wajukuu ambao wanastahili kuwatunza, afanyeje? Kuna wale amepata jumbe za mapenzi kwa simu ya mpendwa wake, na hicho ndio kimekuwa kiini cha watu kutoana uhai. Mtamshauri vipi? Yule ambaye ameuza mali ya familia bila kushauriana na wengine, mtawashauri vipi? Tutakuwa tukirudi na ushauri kutoka kwa wageni wetu. Endelea kututumia jumbe zako bila malipo yoyote. Nambari ni 22155 na kusihi usiende mbali.